Fahari ya Tanzania na tunajivunia Chuo Kikuu Mzumbe. Uongozi na utawala vimeimarika. Maendeleo.
Mimi naitwa Profesa William Mwegoha, makamu mkuu wa Chuo Kikuu Mzumbe. Ndugu wanahabari, nimeona niwaite leo hapa Morogoro kwa ajili ya kutoa ufafanuzi kuhusu barua yetu ambayo iliandikwa tarehe 6 mwezi huu na kusainiwa na naibu makamu mkuu wa chuo anayeshughulikia taaluma, utafiti na ushauri, Profesa Eliza Mwakasangula, ambayo barua hiyo ilikuwa inahusu swala zima la kuahirisha masomo kwa wanafunzi. Katika barua ile, kama ambavyo waandishi wa habari mtakuwa mmeona, imeenda kwenye mtandao wa kijamii na imezua tafrani kwa sababu imekuwa na tafasiri nyingi. Kwa hiyo imekuwa ni wajibu wetu sasa kama management na hasa mimi kama makamu mkuu wa chuo kuja kutoa ufafanuzi ili kuondoa hiyo sintofahamu ambayo imeikumba jamii yetu. Kwa kuanza niseme tu kwamba Chuo Kikuu Mzumbe kina wanafunzi takriban 16,000 kwa sasa. Lakini ilipofika tarehe 31 Desemba, ambapo dirisha la udahili lilikuwa linafungwa kwa ajili ya kupeleka takwimu Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania, wanafunzi ambao walikuwa wamejisajili walikuwa, wale ambao walikuwa hawajajisajili walikuwa 1636. Kwa hiyo kitu ambacho tulikuwa tumekubaliana kama management ni kwamba tuwaombe wanafunzi hawa, wale ambao wanadhani kwamba kwa kipindi hiki ambacho tuko wiki ya 10 na hawana uhakika wa kupata mikopo, I mean kupata fedha za kulipa ada yao kama ambavyo inatakiwa kwa mujibu wa sheria, basi wanaweza kuomba kuahirisha. Sasa katika kufikia muafaka huo imebidi tuitane na serikali ya wanafunzi, rais wa serikali ya wanafunzi na wenzake baraza lake. Katika majadiliano yale viongozi wa serikali ya wanafunzi wakaomba badala ya sisi ku issue maelekezo ya kutaka wanafunzi wote ambao wanaona uwezo wa kulipa ada waahirishe, wakaomba tufanye extension, waombe muda zaidi. Sasa katika mazungumzo yale tukakubaliana kwamba tunaweza kuongeza muda zaidi kwa ajili ya kuwafanya wale ambao hawajawa registered wafanye registration. Sasa makubaliano ambayo tulikuwa tumeyafanya ni kwamba tupeleke kati ya hiyo tarehe 6 hadi tarehe 10 ili wanafunzi wote wale ambao hawana status ya kuwa registered wafanye registration. Hayo ndio yalikuwa ni makubaliano yetu kwa ujumla, na serikali ya wanafunzi ikaelekezwa kupitia kwenye ofisi ya naibu makamu mkuu wa chuo taaluma kwamba waandike tangazo ambalo litaenda kwa wanafunzi wote kuwajulisha kwamba dirisha la usajili limefunguliwa, limekuwa extended mpaka tarehe 10 mwezi huu Januari. Na kwa mujibu wa yale ambayo nimesema hapo awali na mtazamo wa management, kile ambacho tulikuwa tumekitoa kama maelekezo ni kwamba wanafunzi wote bila kubagua wapewe hiyo extension ya registration mpaka tarehe 10 mwezi huu. Kwa hiyo hiyo barua tunasikitika kwamba imekwenda kwenye media na imeleta kwa kweli mkanganyiko ambao hatukutarajia kabisa. Si dhamira ya Chuo Kikuu Mzumbe kuleta tafrani kama hiyo, na kwamba taratibu zetu zimenyooka na taratibu zetu ni kwa wanafunzi wote bila kubagua. Kwa mfano ukiangalia bylaws zetu, zile taratibu zetu za mitihani na kadhalika, kuna timeline zimetolewa pale ambazo zinaonesha baada ya kwa mfano wiki 2 wanafunzi wanatakiwa wawe wameshakuwa registered, lakini ifika tarehe 31 Desemba wanafunzi wote wanatakiwa wawe registered kwa sababu tunapeleka database TCU na wao waweke record. Lakini baada ya pale wanafunzi wote ambao huwa wanakuwa wana changamoto mbalimbali ndio ambapo sasa huwa tunaangalia hali halisi, tunawapa extension. Na hizi extension ambazo huwa tunawapa ni wanafunzi wote, huwa hatufafanui kwamba huyu ni wa bodi, huyu ni wa wapi. Na tunapotoa extension mara nyingi tunawasiliana na wenzetu wa TCU, na TCU kwa kawaida tukishafanya extension, tukishapata wanafunzi ambao wako registered, huwa wanatusaidia kufungua dirisha kwa ajili ya kuwafanyia registration. Kwa hiyo kama nilivyosema, hatua tuliyochukua ya kwanza ni hiyo ya kuandika barua jana, na leo tumedhani tuwaite waandishi wa habari ili tuwahabarishe na kuwaambia kwamba sheria na taratibu za Chuo Kikuu Mzumbe na mtazamo wa management ambao upo kwa sasa hivi kwa management iliyopo si kutambua matabaka ya wanafunzi Kwenye context nzima ya kusajili wanafunzi. Mimi naomba niwashukuru na niseme tu kwamba sisi kama Chuo Kikuu Mzumbe sio dhamira yetu kuleta havoc, kuleta hali ya tafaruku, hali ya taharuki kwenye jamii, kwenye eneo hili. Ni chuo cha serikali, kina miongozo ambayo ni standard, ambayo miongozo hiyo inajali Watanzania wote, watoto wote wa Kitanzania. Ni an equal opportunity institution kwa Watanzania na watoto wa Kitanzania wote bila kujali matabaka wala hadhi wala background za kwao.
Chuo Kikuu Mzumbe, tujifunze kwa maendeleo ya watu.